Asante sana Mkurugenzi wa Uchaguzi Zanzibar, wakuu wa kurugenzi mbalimbali mliopo na wakuu wa vitengo katika afisi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar, washiriki wote wa mafunzo haya pamoja na ndugu zangu wa habari, assalamu alaikum. Awali ya yote, kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa rehema zake na baraka zake ametujalia uzima wa afya njema na kuweza kukutana hapa na kukaa pamoja kwa siku tatu bado tukiwa na afya njema. Ni matumaini yangu sote tuko katika afya njema. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikia malengo yetu tuliyoyakusudia, na inshallah tutakamilisha siku zetu tatu hizi tukiwa katika hali ya salama na afya njema kama tulivyoanza hapo mwanzoni. Ndugu maafisa, naomba sasa nitoe shukurani zangu za dhati kwa wawezeshaji wa mafunzo hawa, akiwemo mkurugenzi wa uchaguzi ndugu yangu Thabit Faina, bila kusahau kutoa shukurani kwenu nyinyi washiriki kwa kuwa watulivu wakati wote wa mafunzo. Ni imani yangu kwamba mmejifunza mengi na pia mmejikumbusha mengi kwa kuwa nyinyi wenyewe wote ni wazoefu katika harakati hizi za uchaguzi. Hivyo matarajio yangu mtaendelea kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Ndugu maafisa, leo hii mmetimiza mafunzo ya siku tatu, na kutokana na majumuisho ambayo nimepitishwa sasa hivi hivi punde, nimeona mmepata walimu wabobezi na walimu mahiri, na kwa mada zile ambazo zimewasilishwa, ni matumaini yangu kwamba mtakuwa walimu wazuri wa makarani ambao watasimamia zoezi hili vituoni. Nimeona tumeonyeshwa changamoto mbili tatu zile, lakini ukizitizama zote si changamoto za kukwamisha zoezi hili la siku tatu. Ni zote ni changamoto za kibinadamu, na ile mada ya tatu ambayo imeingizwa kama changamoto, ile ndo nzuri zaidi, imeleta ladha nzuri sana ya mafunzo yote ya siku zote tatu. Kwa hiyo ombi langu kwenu nyinyi mkawe walimu wazuri kwa makarani, na tujitahidi kutumia uzoefu wetu ili tufanikishe lengo ambalo limekusudiwa. Ndugu maafisa, ni vyema tukazingatia kuwa tunaenda kusimamia zoezi ambalo linahusisha moja kwa moja maslahi ya vyama vya siasa, lakini pia ni zoezi ambalo linatekelezwa katika jamii. Hivyo wajibu wetu kutekeleza jukumu letu kwa mujibu wa sheria, kanuni, miongozo na maelekezo ya tume, na tuache kabisa kufanya jambo ambalo litakuwa na utashi wa kisiasa au utashi wa wanasiasa au utashi wa maslahi binafsi kama mwenye majumuisho pale alivyotuonyeshea hicho kipengele ambacho kimejitokeza. Na kuombeni kuwa makini kuwafundisha makarani, lakini pia kuwasimamia wakati wa utekelezaji tukiwa katika vituo vya uandikishaji. Vile vile niendelee kusisitiza kutunza siri za kazi ambavyo ndio kitu muhimu sana, lakini pia ni mtiririko mzuri wa mawasiliano. Si vyema na haitapendeza kwa afisa wa tume kuwa na mawasiliano ya kazi na mtu nje bila kupata idhini ya mkurugenzi wa uchaguzi, ama kupokea maagizo ya mtu mwingine kumkiuka mkuu wake wa kazi. Kwa kweli kitu hichi hakitapendeza, na ndio maana nikasema ile elementi ya tatu iliyotajwa katika changamoto imeleta ladha maalumu katika mafunzo haya, kwa sababu haya yote ni miongoni mwa maadili ya kazi zetu. Kwa upande mwingine, niwaombe tena kwa mara nyingine mkawasimamie makarani wetu wa uandikishaji katika swala zima la utoaji wa huduma kwa wateja. Kama tunavyojua, tunatoa huduma mbalimbali kwa wenye watu mbalimbali na watu wengine ambao wana tofauti, kila mmoja na background yake, wengine wagonjwa, wengine wazima. Kwa hiyo hao wote tujue kama tunakwenda kufanya nao kazi. Kwa hiyo si busara kwetu sisi kuwa na mihemko, na cha msingi busara zitumike katika kukamilisha kazi zetu kwa ufanisi wa juu kabisa. Sambamba na hilo, naomba nitoe ushauri kwenu, hasa maafisa wa uandikishaji, kutengeneza mtandao mzuri wa mawasiliano Na kufanya kazi kwa pamoja, yaani tuwe tuna teamwork, ili kupata urahisi wa kutatua changamoto yoyote ambayo itakuja kujitokeza wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu. Pia wito wangu kwenu kwamba musiwe na aibu wala hofu katika kuuliza kitu chochote ambacho utakutana nacho na kitakuwa ni kigeni kidogo ama umekisahau kidogo. Waswahili wanasema kuuliza sio ujinga. Kwa hiyo umekutana na kitu, usikimbilie tu kutoa uamuzi. Ni vyema uwasiliane na mwenzako na umtake ushauri juu ya kitu kile ambacho wewe umekumbana nayo. Yote haya sio kwamba wewe utakuwa hujui. Tuko katika njia moja na sote tunatengeneza kitu fulani ili tuweze kufanikisha katika malengo yetu. Kwa hiyo tusisite kuulizana kwa kitu chochote ambacho tunahisi kitakuja kuleta athari, weza athari chanya au athari hasi. Unaweza ukaona wewe itakuja kuwa athari chanya, kumbe badala yake itakuja kuwa ni kigeuko. Kwa hiyo tusisite kuja kuulizana kwa kitu chochote ambacho mtu atakuja kukumbana nacho.